Lakini vile vile tumeamua kujenga kituo cha michezo Kigamboni. Nafikiri michoro mliona mwaka jana. Michoro iko tayari, mkandarasi kapatikana, gharama mimi naijua kichwani, siwezi kuisema hapa. Lakini tumeshindwa kusaini mkataba wa kuanza kwa sababu lazima tuwe na nini? Tuwe na pesa ya kuanzia. Yule ni mkandarasi wa kimataifa, huwezi kusaini mkataba leo ukasema tuanza kujenga mwezi wa 9, atakushtaki. Tuko pamoja? Kwa hiyo anahitaji pesa kubwa, pesa ndefu ya kuanzia kujenga. Lakini tuna imani kwamba atakaojenga ule uwanja ni nani? Ni sisi wenyewe, wapenzi na nani? Na wanachama. Eneo jingine ni lile jengo la Mafia ambako klabu ilianzia. Tuna mpango wa kutafuta wawekezaji tuweze kupandisha ghorofa 11 kwa makubaliano, tupangishe ili hatimaye baada ya miaka 20 au 30 jengo litarudi wapi? Litarudi klabuni, lakini tayari tuna eneo ambalo lipo na lina hadhi ya klabu ya nini? Ya Yanga. Sasa kwenye matumizi, kwenye kuongeza kipato, kama nilivyosema, ukienda kwenye uhalisia Yanga haina wanachama na haikuwa haina wanachama kwa miaka 10, 15, tulikuwa na mashabiki tu. Watu walipata kadi lakini hawazilipii. Kwa hiyo ilibidi pale kama viongozi tuangalie namna ya kupata nini? Pesa. Nimewambia mshahara kwa mwezi shilingi ngapi? Milioni 450. Ukifanya hesabu kwa mwaka ni bilioni 6 point na point ili Yanga ile isimame. Sasa lakini wanachama wa Yanga hatuchangii. Mimi katika miaka yangu mitatu nimechangiwa milioni 21 na wanachama. Wastani wa milioni 7 kwa mwaka. Matumizi bilioni ngapi? 6.4. Hii timu itakwendaje? Sasa kwa kiongozi pale lazima kichwa kifanye kazi kutafuta vyanzo vingine, kwa sababu wanachama na wapenzi wa Yanga tupo, lakini klabu hatuisaidii, ila tunapenda furaha. Kwa hiyo ukienda pale tuna wadhamini wa makundi matatu ambao hela yao ya uhakika. Moja ni nani? SportPesa anatupatia bilioni 1.2, point moja mbili, lakini wengine ni kama bodi ya ligi, zile TV rights za Azam pamoja na NBC na watu wengine unapata kama milioni 700. Kwa hiyo lazima tafute bilioni 4 na kitu ili timu zifanye nini? Ziende. Si nimeeleweka? Sasa lazima tafute njia nyingine. Njia ya kwanza ambayo tuitafuta ni kuleta kurasa za kijamii za Yanga, zile Yanga app. Tuko pamoja? Si kuna wako ambao walijiunga? Hebu onyeshe mikono. Bado ni wachache. Tulikuwa tunalipia shilingi 500 kwa wiki, sawa? Au kwa mwezi shilingi ngapi? 2000.